Nawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu kwa mtu yeyote yule ambaye umechagua kusikiliza ujumbe huu kwa muda mfupi sana. Nataka nikujibu swali linalosema, je, Yesu Kristo aliondoa Torati? Kabla ya kujibu, tu mwalike Mungu aweze kutusimamia kwa ombi fupi. Mtakatifu Mungu uishie mbinguni, kama uishivyo na kama ikupendezavyo wakati huu kwamba tujifunze neno lako, na kama ulivyoruhusu na kuamuru kinywa changu kwenda kufafanua juu ya andiko hili ambalo watu wengi wameshindwa kulielewa, basi Mungu kanitumie mimi kama mic, kama kipaza sauti tu, na neno lako likabaki likiishi. Mungu ukanisaidie kuweza kufafanua maneno yako na kuweza kueleweka kwa kila mtu atakayeweza kusikiliza kiurahisi, ili iweze kuwa dawa kwake na iweze kufanyika ukombozi katika maisha yako. Tumekualika wewe Mungu kwa sababu tunajua kuwa una utimilifu na ukuu wote, na wewe ndio unayeweza kufungua masikio yetu ya kiroho naye akasikia neno lako. Basi katika ombi hilo chache tumeomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Hivyo tutaanza kwa kukumbusha kitu tunachokijibu. Ni swali linalouliza, je, Yesu aliondoa Torati? Kwa nini swali hili? Kwa sababu watu wengi wanadhani kuwa Torati inaendelea kuwatawala katika maisha yao, na kumbe kusudi la Yesu kuja duniani, moja kati ya kusudi hilo, makusudi yanaweza kuwa mengi, lakini moja kati ya kusudi kuu ni kuja kuondoa utawala wa Agano la Kale na kuleta utawala mpya ambao tunatawaliwa katika Agano Jipya. Lakini watu wengi wamefungwa na neno ambayo inapatikana katika Mathayo au Mathayo wengine wanapenda kuita 5:17. Nitasoma alafu nitatoa ufafanuzi kwa kifupi. Haraka haraka bila kupoteza muda tutasoma Mathayo 5 mstari wa 17. Nasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Anasema hata yote yatimie. Yodi moja wala nukta moja ya Torati haiwezi kaondoka hata yote yatimie. Hasa hapo yatakapotimia, swali linakuja, itaondolewa au itaendelea kutawala? Maana Biblia inasema hata yote yatimie. Swali ni je, yatakapotimia itaendelea kutawala ama itaondolewa? Kumbuka wakati anazungumza haya maneno, Biblia ambayo tunaitumia ilikuwa bado haijaandikwa, hasa Agano Jipya. Ilikuwa haijaandikwa. Lakini pili, kulikuwa na Agano la Kale ambalo ndio Torati, ndiyo sheria ilikuwa inatawala kwa kipindi kile. Kwa hiyo Yesu anazungumza habari ya kutokuondoka kwake hata yote yatimie. Sasa wasomi wanasema neno hata ni sawa na neno mpaka. Mpaka au kwa mfano unaweza kusema sitaweza kuongea Kiingereza mpaka nijifunze. Sitaweza kuongea Kiingereza mpaka nijifunze. Sentensi yako inaanza kwa kukataa kwamba hutaongea kabisa Kiingereza.
Mpaka ujifunze, lakini haina maana kuwa wewe hutakuwa unaendelea kuongea Kiingereza. Inasema mpaka kwa maana ya ikitokea ukijifunza uko tayari kuongea Kiingereza. Neno hilo hilo unaweza kutumia kwamba sitaongea Kiingereza hata nijifunze Kiingereza. Sitakuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza hata nijifunze Kiingereza. Kwa hiyo ili neno hata ndilo lililotumika likiwa na maana mpaka yote yatimie kwa upande mwingine. Sasa yatimie nini? Ni nini ambayo yalipaswa yote yatimie? Nini hayo? Ndilo swali linalokuja. Kwa jibu lake na tunajiuliza ni nini yalipaswa yote yatimie, na je, yalitimia? Nini yalipaswa yote yatimie, na je, yalitimia? Jibu lake linapatikana sasa katika kitabu cha Luka 24:44. Luka 24:44.